Jambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, na tupo katika somo la 10 ambalo lina kichwa kinachosema Toba na Msamaha. Na fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza 1 fungu la 9. Imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu ambao tumejihudhurisha mbele zako ili tuweze kukusikia wewe ukinena nasi. Fungua akili zetu tuweze kukuelewa, tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutuambia katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Biblia inatangaza ya kwamba watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la kwanza, wamefanya dhambi. Lakini jambo la pili, baada ya dhambi kuwa imefanyika, wamekosa utukufu wa Mungu, wamepungukiwa utukufu wa Mungu. Na hii tunaipata vizuri kabisa katika kitabu cha Warumi, hasa tukiangalia katika kitabu cha Warumi 3. Lakini pia Biblia inaendelea kusema ya kwamba hatuwezi kuepuka au kuiondoa hii dhambi ambayo iko ndani mwetu. Lakini inatoa maneno mazuri ya kwamba Mungu yuko tayari kutusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo sisi wenyewe hatuna uwezo wa kuiondoa dhambi iliyopo ndani mwetu, lakini Mungu wetu yuko tayari kutusamehe dhambi zetu. Na hii inawezekaneje? Juma hili tunaangalia vizuri kabisa namna gani tunaweza kuungama dhambi zetu, kutubu dhambi zetu na kuanza maisha mapya pamoja na Kristo. Hakuna dhambi kubwa au ya kutisha ambayo Mungu haiko tayari kuisamehe. Hakuna dhambi kubwa ambayo utaitenda ambayo itazidi neema yake, yani itazidi damu yake iliyomwagika pale msalabani. Lakini kuna sharti moja tu ambalo kila mmoja lazima alifanye. Hii ni toba, yani kutubu. Sasa juma hili tutaangalia mambo mawili makubwa. Tutaangalia toba na tutaangalia msamaha kama kichwa cha somo letu katika juma hili kinavyosema. Na katika toba tutaangalia kwa nini watu wengi wanachelewa kutubu au nini ambacho kinachelewesha toba ya mtu. Lakini pia tutaangalia toba ya kweli ikoje. Kisha tutaingia katika upande wa msamaha, pia tutaangalia mambo kadha wa kadha. Tukianza na swala la toba, natamani tufahamu kwa nini watu wengi huwa wanachelewa kutubu au nini ambacho kinamchelewesha mtu kutubu. Unaposoma katika kitabu cha Luka 10 fungu la 41, nitatumia Kiswahili cha kisasa, imeandikwa, Yesu akajibu akamwambia, Martha, Martha, unahangaika na kufadhaika kwa mambo mengi. Tunakumbuka kabisa kisa hiki cha Martha, Lazaro, lakini pia na mdogo wake Martha, Mariam. Yesu ameenda kuwatembelea na akaanza kuwafundisha mambo kadha wa kadha, lakini Martha akawa yuko bize katika kufanya mambo mengine. Sio kwamba alikuwa anafanya mambo mabaya, ndiyo alikuwa anafanya mambo mazuri, lakini mambo ambayo yalikuwa yanamzinga asiweze kusikia kile ambacho Yesu alikuwa anahitaji kunena nao. Lakini Mariam ambaye alionekana hafanyi kazi mbele ya Martha, lakini alikuwa amekaa miguuni pa Yesu aweze kusikia maneno ya Yesu. Alionekana ni mtu sahihi na mtu mzuri zaidi, kwa sababu alikuwa anatamani kusikia maneno ya Mungu, nini ambacho Mungu anahitaji kumfundisha kupitia Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo wanadamu tulivyo.
Mara nyingi shetani ameleta mambo mengi, ameleta ubize mwingi katika maisha yetu. Unakuta tunafanya dhambi, lakini shetani anatuletea mambo kadha wa kadha ambayo yanatufanya tukose muda kabisa ambao tunaweza tukautumia pamoja na Mungu kuweza kumsikia, kuweza kusikia maonyo kutoka kwake na kuweza kuacha yale ambayo ni madhaifu yetu. Lakini kuna jambo ambalo hatupaswi kulisahau, ya kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo alimwacha kama msaidizi maishani mwetu, ambaye anatukumbusha pale tulipokosea ili tuweze kutubu. Lakini anapofanya hivyo, kutukumbusha na kutuhamasisha tuweze kutubu, shetani naye anajaza shughuli mbalimbali, anajaza wasiwasi, anajaza usumbufu mbalimbali ambao unaziba mawazo yetu na unatufanya tusahau kutafakari juu ya hali yetu ilivyo mbovu kabisa, hali yetu ya kiroho, na hivyo tunashindwa kutubu na kuachana kabisa na mpango huu wa kutubu kama ilivyokuwa kwa Martha, kwa kuwa na mambo mengi. Lakini jambo zuri ni kwamba Mungu havunjiki moyo kwa ajili yetu. Anaendelea kupitia Roho Mtakatifu kutukumbusha tuweze kutambua udhaifu wetu. Anatufanya tutambue pale tulipokosea ili tuweze kubadilika na kuijilia toba na kuanza maisha mapya pamoja naye. Yaani tuoshwe dhambi zetu, tuondolewe uchafu wote na kuanza maisha mapya. Lakini kuna jambo la pili ambalo ni toba ya kweli. Toba ya kweli. Na hii tunaipata katika kitabu cha Hosea 6 fungu la kwanza. Natamani tusome hapa. Neno la Mungu limeandikwa, Njooni tumrudie Bwana, ametupasua vipande vipande, lakini atatuponya. Ametuumiza, lakini atafunga majeraha yetu. Sasa hapa tunapata swali kubwa ambalo linasema, je, toba ni nini? Na kuna utofauti gani kati ya toba ya kweli na toba isiyo ya kweli au toba isiyo halisi? Fungu letu linatuambia, njooni tumrudie Bwana, lakini ametupasua vipande vipande. Lakini japokuwa ametupasua vipande vipande, atatuunganisha, atatufunga majeraha tena tuweze kuwa watu wapya. Tunapotenda dhambi, dhambi inaleta matokeo mabaya na ya haraka ya kusikitisha katika maisha yetu. Wewe pia ni shahidi, pale ambapo ulitenda dhambi ulihuzunika na ukajutia sana hiyo dhambi yako, na ukaona kana kwamba yani umeachwa ukiwa, kana kwamba umepotea, yani kana kwamba haufai tena. Lakini katika kipindi hicho kuona hali hiyo, ni Roho Mtakatifu anakupasua vipande vipande ili uweze kuona haufai, na kinachofuata ukimbilie toba, upate kutubu, upate kuacha yale ambayo yalikuwa ni matendo yako na umkimbilie Mungu na upate kubadilisha madhaifu yako. Kama tusingekuwa tunahisi uchungu wa dhambi, kama tusingekuwa tunahisi hatia ya dhambi ambayo Roho Mtakatifu anatufanya tuhisi hivyo maishani mwetu, tusingekuwa na hamu ya kutubu. Kwa nini sasa tutubu kama tunajiona tuko sawa, hakuna udhaifu wowote, hakuna shida yoyote, hatujakosea popote? Sasa kuvunjwa vunjwa vipande vipande, kuumizwa, kuwa na hatia kunatufanya tukumbuke ya kwamba kumbe nimekosea sana, inabidi nirudi na niweze kutubu ili Mungu aweze kuanza tena maisha mapya na mimi. Na hii ndiyo inakuwa toba ya kweli kwa muumini au kwa mwamini wa Mungu. Pale anapoona ana hatia, pale anapoona amekosa, anamrudia Mungu apate kumsamehe madhaifu yake, apate kuondoa dhambi zilizoujaza moyo wake na aweze kuanza maisha mapya pamoja na Mungu. Hii ndiyo kupasuliwa vipande vipande na kuponywa majeraha. Sasa kuna wito ambao tunapewa wito wa kutubu? Unaposoma katika kitabu cha Matendo 3 fungu la 19 imeandikwa, tubuni basi mkamrudie Mungu ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kutoka kwa Bwana. Kumbe kama hatutubu hatutakuwa na nyakati za kuburudishwa, hatutaona uzuri na maburudisho kutoka kwa Bwana. Lakini habari hii ya kutubu ilianza zamani sana, kipindi cha kina Yohana Mbatizaji, ambapo alipita mahali mahali akihubiri ya kwamba watu waweze kutubu na waweze kuacha dhambi zao. Na hili ndilo linalotufanya tujiulize swali kubwa ya kwamba kuna umuhimu gani wa toba? Kwa nini toba ni muhimu? Tukumbuke ya kwamba unaposoma katika kitabu cha Mathayo 2 fungu la 38 tunaambiwa ya kwamba pasipo na toba ya kweli hakuna msamaha. Lazima utubu na urejee ili dhambi zako zipate kutubu. Kwa hiyo basi, kwa sababu bila msamaha hatuwezi kuingia mbinguni, na pasipo toba ya kweli hatuwezi kupata msamaha. Kwa hiyo huu mchakato tunaweza tukajiuliza unakuwaje? Huu mchakato unafanyikaje? Tunapokuwa tumetenda dhambi, sasa huo mchakato wa kutubu unavyokuwa. Tunapokuwa tumetenda dhambi, wema wa Mungu unatuita ili tupate kutubu. Na hii unaipata vizuri kabisa katika kitabu cha Warumi 2 hadi Warumi 4, inapoeleza masuala ya toba, masuala ya kutubu vizuri kabisa, kwamba tunapotenda dhambi, wema wake Mungu unatuita ili tupate kutubu. Tunapoitikia huo wito ambao unatuita wa wema wa Mungu ili tupate kutubu, na katika kuitikia hapa lazima tuwe na huzuni na dhati kwa makosa ambayo tumeyatenda, lakini pia pamoja na uamuzi ambao unatufanya tuamue kikamilifu ya kwamba tunaenda kuachana na dhambi kabisa. Na hayo mambo mawili yanakuwa ni kuitikia au mwitikio wa wito wake ambao unatuita ili tuweze kutubu. Na baada ya kuitikia kwa mambo hayo mawili ya kuwa na uchungu, lakini pia kuwa na uamuzi mkubwa kabisa wa kuachana na dhambi, Mungu anatusamehe dhambi zetu kwa damu ambayo Yesu alimwaga pale msalabani. Huo ndio mchakato wa kutubu jinsi ulivyo. Toba na msamaha vinapaswa kutuongoza katika matengenezo na sio kutufanya tuwe wateja wa kurudia tena kutenda dhambi mara kwa mara. Lazima tubadilike, lazima tuanze maisha mapya. Hebu tuangalie katika swala la msamaha pia. Hebu tuangalie neema ya msamaha, msamaha na neema, neema ya msamaha. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 25 fungu la 11 imeandikwa, kwa ajili ya jina lako Bwana unisamehe uovu wangu ingawa ni mkuu. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi kuna maombi mengi pale ya watu wakimuomba Mungu msamaha, akiwemo pia Daudi, lakini pia Musa pia akiwepo na wengineo wengi walioandika kitabu cha Zaburi. Lakini hakuna kitu kinachomlazimisha Mungu kutusamehe. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna kitu bora ambacho utakifanya wewe ili kumfanya Mungu atoshe kukusamehe, bali ni neema. Hiyo ndiyo maana ya neema, kwamba sisi hatukustahili, hakuna kitu ambacho tungeweza kukifanya ili tuweze kupata hiyo neema. Labda nichukulie mfano, unapofanya kazi, labda kama wewe ni mwajiriwa, maana yake ile kazi uliyoifanya kwa mwezi mzima, mwisho wa mwezi unapewa ujira kwa kile ambacho umekifanya. Lakini huo ujira ni tofauti kabisa na neema. Ni kwamba haujafanya kazi yoyote hapa, lakini unapewa ujira au unapewa nafasi fulani au unastahilishwa. Nadhani hapo kidogo umenipata. Hii ndiyo neema, neema ya msamaha.
Kwamba sisi tunapewa huu msamaha kwa neema. Hatukustahili, hakuna kitu bora ambacho tungekifanya au tulikifanya kumstahilisha mwanadamu yeyote aweze kupata msamaha, bali ni neema, ni neema, neema tu. Tunapoleta dhambi zetu chini ya msalaba wa Yesu, Yesu anatuweka huru kutoka katika mizigo iliyotulemea kupitia neema katika maisha yetu. Sasa hebu tufahamu uhusiano uliopo kati ya dhambi na neema. Kuna uhusiano gani kati ya dhambi na neema? Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Na hii tunaipata katika Warumi 5 fungu la 8, kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Lakini kwa hiyo alivyokufa akatupatia neema. Hatukustahili, akatustahilisha. Lakini dhambi ilipoendelea kuzidi na kutendwa zaidi na zaidi, neema iliongezeka. Kwa hiyo kama kwa wale wanasayansi tunaweza tukasema dhambi is direct proportional to neema, kwamba dhambi inapoongezeka neema pia inaongezeka. Lakini dhambi ilipotawala katika mauti, neema ikatawala hata uzima wa milele. Oh. Lakini hatuishii hapo. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo ni uchaguzi wako kuchagua kwamba uwe upande wa dhambi au uwe upande wa neema, kwa sababu neema inaishia uzima wa milele, lakini dhambi inaishia mauti ya milele. Sasa hebu tuangalie swala la mavazi ya msamaha. Mavazi ya msamaha. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 22 fungu la 12, neno la Mungu limeandikwa, aliuliza, umeingiaje hapa bila nguo za harusi, rafiki? Yule mtu akakosa cha kusema. Hapa kulikuwa na mfano ambao Yesu aliutoa akieleza juu ya hafla au harusi iliyokuwa ikifanyika, sherehe iliyokuwa ikifanyika, na wote waliokuwa mule ndani walikuwa na vazi la harusi. Yaani ilibidi wasitoe gharama yoyote, lakini walitakiwa tu kuwa na vazi la harusi. Lakini akaonekana mtu ambaye hana vazi la harusi, na huyu akaulizwa, uliingieje bila vazi la harusi? Maanake hata wakaguzi pale mlangoni walishindwa kukagua, au ulipitia wapi? Au dirishani? Baadaye akafukuzwa. Ndivyo ilivyo hata katika kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lina washiriki wake. Hao washiriki walio katika kanisa la Mungu wana mavazi. Na haya mavazi sio mavazi tu ambayo yanaonekana, ni mavazi ya tabia. Na hii ni tabia ya Kristo. Haina doa wala waa lolote, ni safi na takatifu. Na haya ni matendo ya haki ya kila mtu ambaye anachagua kuwa katika upande wa Kristo. Kama wewe hauchagui kuwa upande wa Kristo, basi wewe sio wa ile harusi. Wewe sio katika kanisa safi la Mungu. Utatolewa na utawekwa nje. Lakini jambo kubwa ni kwamba hii haki sio yao wenyewe, wamepewa na Kristo. Yaani hii haki, haya mavazi sio ya kwetu sisi wenyewe, bali tumepewa na Kristo. Adamu na Hawa walipotenda dhambi, waliondolewa haya mavazi, waliondolewa huu utukufu, na wakajiona kabisa wako uchi, wakajiundia mavazi yao wenyewe, lakini hayakufaa kwa sababu Mungu aliwatengenezea mavazi mazuri zaidi, akiwathibitishia ya kwamba haya ndiyo mavazi ya utukufu ya Mungu ambayo hufuta dhambi zetu. Na hii ndiyo haki kamilifu ambayo Kristo anatupatia, ambayo inasaidia kufuta dhambi zetu. Na jambo kubwa ni kwamba hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni asipokuwa na vazi hilo. Kama yule bwana alivyofukuzwa katika harusi, vivyo hivyo mtu ambaye hana vazi la harusi hataweza kuingia mbinguni. Tunapoelekea kumaliza kabisa hili somo letu katika juma hili, kuna kitabu hapa ambacho nahitaji nikisome kwako. Selected Messages, gombo la kwanza, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 393, ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Imeandikwa, wenye dhambi wote ambao wangefanyika watoto wa Mungu lazima wapokee ukweli kwamba toba na msamaha haviwezi kupatikana kupitia kitu chochote kidogo zaidi ya upatanisho wa Kristo. Wakiwa wamehakikishiwa jambo hili, ni lazima watie bidii kupatana na kazi iliyofanywa kwa ajili yao, na kwa kusihi bila kuchoka lazima waombe kiti cha enzi cha neema, ili nguvu ya urekebishaji ya Mungu iweze kuja ndani ya nafsi zao. Na hapana anayeweza, nitarudia hapa, na hapana anayemsamehe ila anayerejea. Yaani yule tu ambaye anarejea ndiye ambaye anasamehewa, naye mara ya kwanza humsamehe toba yake. Utoaji uliofanywa umekamilika na haki ya milele ya Kristo imewekwa kwa akaunti ya kila roho inayoamini. Vazi la gharama kubwa lisilo na doa lililofumwa katika kitanzi cha mbinguni limetolewa kwa mwenye dhambi anayetubu, anayeamini. Haleluya! Furaha iliyoje pale ambapo unachagua kutubu, pale ambapo unachagua kuamini. Nafasi hii inatolewa kwako na ni wewe kuchagua. Mungu akusaidie ufanye uchaguzi mwema. Na kama hilo ndilo wazo lako, ungana nami tunapoenda kuomba. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu. Tumejifunza juu ya vazi lako na tunahitaji kuyabadilisha maisha yetu ili tuweze kuanza upya pamoja na wewe. Tusaidie tufanye hivyo. Fufua mawazo yetu, fufua tabia zetu njema, zika tabia zetu mbovu, tuvalishe mavazi ya haki yako tu. Tuwezeshe tujiandae na ujio wako mara ya pili, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa hizi video zinakubariki na zinakutia nguvu, kumbuka kulike, kushare na kusubscribe, watu wengine waweze kubarikiwa na hizi video kutoka hapa Tossy TV Network. Mimi ni Baraka Tossy.